Unaponiona hapa nipo kati kati ya Kariakoo, niko Msimbazi B bana, na kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Huko mtandaoni nafikiri umeona kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na biashara ya mawinga. Baada ya dada mmoja kufanya interview na kusema yeye kupitia uwinga anaingiza mpaka milioni kwa wiki. Sasa nia yake ilikuwa nzuri tu kuinspire vijana ambao pengine wamekaa nyumbani tu ni jobless, anahisi hawezi kufanya kazi. So alikuwa na washauri waje Kariakoo bana, wajichanganye, wanaweza kupata chochote kitu, kwa sababu yeye kupitia hii kazi na muda ambao amefanya, basi hata kwa wiki anaweza kuingiza milioni. Sasa zikaibuka hisia tofauti tofauti kutoka kwa watu. Wengine wanasema hiyo pesa ni nyingi sana, kumbe mawinga wanafanya biashara nzuri sana na wanapata pesa. Ikafika mpaka hatua kwamba hawa watu inatakiwa walipe kodi. Sasa mawinga wenyewe na wao wame raise points zao kwamba si mawinga wote wanapata hiyo pesa. Kwa hiyo nimeona si mbaya nikija Kariakoo kupiga story na mawinga tofauti tofauti, watu waambie uhalisia wa biashara yao ni upi. Lakini je, hii pesa ambayo dada anahitaji kama yeye anaipata kupitia uwinga ni kwa mawinga wote au ni yeye? Au inategemeana na uwinga wako unaofanya kwenye biashara gani? So your girl Sarafina Jerry, niko hapa Kariakoo katikati kabisa, nataka niingie huko mtaani tupige story na mawinga tujue hali ikoje, uwinga, hii biashara ikoje, eh? Pengine unasikia uwinga hasa wao wanafanya nini? So niko hapa nataka tupige nao story, mimi na wewe tutajua ukweli uko wapi kwenye biashara ya uwinga. So let's go.
Nanitambua kwa jina Rajabu Ali Aliote.
Rajab Ali, na wewe ni winga pia, na nimekukuta hapa unachukua magodoro, viatu.
Naam. Ndio.
Na hivi ume specialize kwenye uwinga wa bidhaa fulani au kila bidhaa mteja akitaka unampatia?
Mi nategemea kwa wakati huo kwamba mteja wangu anataka nini. Mimi pindi endapo ninapopokea simu ya mteja akiniambia anataka kitu fulani, na kuwa namwandalia kile kitu ili akija yeye apunguze gharama ya kukaa muda mrefu hapa mjini. Umenielewa? Kwa hiyo pindi akiniambia bwana nakuja siku fulani, basi namwambia siku fulani kitu chako na kuandalia, kisha kwa tayari, namwambia bwana kiko tayari, anatuma pesa yake. Baada ya hapo namwambia tu akishakuja tu anakuja anakuta mzigo wake uko tayari, umeshaandaliwa kila kitu.
Na hii biashara umeifanya kwa muda gani sasa?
Mimi niko tokea 2008 Kariakoo.
2008.
Ndio.
Na hujawahi kufikiria kuwa na duka lako?
Kufikiria kuwa na duka hapana, kwa sababu ningekuwa na kipato kikubwa basi ofisi ni muhimu zaidi. Umenielewa? Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa na ofisi, kwa sababu unapokuwa na ofisi kuna respect fulani ambayo inapatikana pale.
Sahihi, sahihi.
Kitu kama hicho.
Lakini imetokea tu kwamba unapata pesa ambazo zinakidhi mahitaji kadhaa and then unaendelea.
Ndio. Hapa sasa hivi kwenye winga tunapata tu pesa ndogo ndogo, tunasema tu pesa ya chakula kwa sababu una watoto unasomesha na nini. Kwa hiyo ukipata shilingi 20,000, 30,000, 40,000, kitu kama hicho na meki hivyo hivyo mdogo mdogo unapata kutatua matatizo madogo madogo ya kifamilia.
Au ndo mnachezaga na michezo ile?
Michezo ni kitu muhimu sana. Mchezo ni kitu muhimu kwa sababu wenyewe wanasema kwamba kwa sisi ambao tunayejidunduliza tunasema kwamba mchezo ndio kitu ambacho kinatuita kiinua mgongo. Kwa sababu wewe unaweza ukawa umepata leo 20,000, kesho usipate. Ukipata 20,000, ukitoa 5,000 au 10,000 kwenye mchezo, ukarudi nyumbani na 10,000, mambo yanaendelea kama hivyo yani.
Nilikutana na interview dada mmoja anasema yeye alikuwa na inspire vijana kufanya kazi, wasikae tu nyumbani wakawa hawana kazi. Yeye kupitia uwinga anaingiza pengine hata milioni kwa wiki. Ikazua gumzo mtandaoni kwamba kumbe mawinga wana pesa kiasi hiki. Wewe katika miaka yako hiyo zaidi ya 7 au zaidi ya 6, kiasi kikubwa kwa wiki ambacho umewahi kufunga ukasema wiki hii kweli biashara nzuri, ni shilingi ngapi?
Kwa wiki kusema kwamba yani kikubwa sana kwa wiki ikitemea biashara inatembea sana, unaweza kukutana labda pengine na shilingi 80,000 au laki ndani ya wiki hapo kweli.
Na hiyo ndani ya miaka yote hiyo uliofanya kazi.
Of course na hiyo laki yenyewe inategemea na biashara inaendaje kwa wakati huo. Umeshanielewa? Kwa sababu kuna kipindi biashara inachanganya sana, kuna kipindi biashara inakopo mdogo mdogo sana.
Okay.
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo wewe hujawahi kufunga milioni kwa wiki?
Milioni kwa wiki sio kweli. Milioni kwa wiki sio kweli.
Au inategemeana kwenye huu uwinga wenu?
Sijui kwa wenzangu, lakini kwa vile vitu mimi ninachokijua, kwa sababu mimi kwanza hakuna bidhaa ambayo kwangu mtu atahitaji akaikosa. Sio, umenielewa? Kwangu mimi ukitaka labda unataka viatu unapata, ukitaka kitu kama hicho.
Hawatila.
Naam, kwa sababu biashara inapokwenda ndipo na mimi ninapoelekea. Unajua mfanyabiashara ana sehemu maalum. Upepo unakolala, ukimwambia leo hii mfanyabiashara wote bana da Biashara fulani inatembea sana, basi atakwambia hebu twende tukaione. Ni mtu wa kusubutu, muda wote yeye anasubutu tu kufanya hicho kitu.
Okay. Kwa watu ambao wanadhani kwamba uwinga una pesa nyingi sana na nyinyi mnakimbia kulipa kodi kupitia uwinga, huyu unaweza kumwambia nini?
Kwa kweli hakuna mtu ambaye hapendi kulipa kodi. Umenielewa eh? Anapenda kulipa kodi kila mmoja, lakini sasa inategemea kwamba mimi yani at least ningekuwa na uwezo wa kuwa kusema labda mimi naweza kumiliki frame, kwa sababu mimi lengo langu kubwa ni kuja kuwa na frame kubwa sana. Umenielewa?
Hapa hapa Kariakoo.
Hapa hapa Kariakoo, pindi endapo nitakapokuwa nimepata uwezo wa kupata hiyo frame, nitalipa kodi. Ndio kitu ambacho mimi nataka, kwa sababu haiwezekani mapato naingiza alafu nchi yangu nisiipe maendeleo, sio kweli.
Sahihi. Neno lako kubwa kwa mawinga wenzako, pengine ni wadogo zako, maana wengi sasa hivi ni wadogo wadogo.
Sawa. Mimi ninachowaambia tu kwamba kikubwa tutoke magetoni, mtu asilale nyumbani kwa kutegemea kazi hakuna. Akija huku, kwa sababu unajua Kariakoo ni Kariakoo, kuna vitu vingi sana. Kuna mteja mwingine ananunua, umeona of course kama lile roba pale ni la viatu. Sasa mwingine anataka, mimi huku niko juu, anataka lishushwe chini. Kwa hiyo akiopo kijana mwingine anaweza kumuita mwenzangu, mimi nimeuza, namuita mwenzangu, bana huyu mteja anataka ili roba umpelekee mpaka stendi.
Anakula yake 2000.
Ehe, anapata 2000, 3000, maisha yanaenda.
Sahihi, sahihi.
Lakini akikaa nyumbani akalala tu, akiamka anaonyeshwa poti lile pale, anakula, anacheza, sio kitu kizuri kwa kweli.
Haifai.
Haifai yani.
Asante sana Robi.
Haya, asante sana.
Yaani hapa nilipofika hapa nimekuja kuchukua bidhaa. Kwa hiyo hapa umeniotea. Na maana pengine ungekuja kama baada ya nusu saa baadaye usingenikuta.
Okay.
Nimekuja kuchukua bidhaa kwa ajili ya kumpelekea mteja.
Na wewe unaenda kama winga.
Tunapiga kazi hivyo hivyo mdogo mdogo.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaingiza pesa nyingi kwa wiki. Unafunga mahesabu marefu.
Kuna wiki unaweza kukaa hata buku hujapata. Sasa sijajua hiyo milioni inatoka wapi kwa hao mawinga. Kwa sababu si wenyewe mawinga tunafanya kazi, lakini hiyo milioni kwa kweli ni uongo. Ni uongo. Sijawahi kupata hiyo milioni kwa wiki. Kuna siku unaweza ukapita brush kabisa kwa sababu tunategemea kuuza status. Sasa unapoweka kitu status inategemea mtu anaweza kaja kanunua mwisho wa mwezi. Kwa hiyo unaweza kupata laki labda mwisho wa mwezi. Lakini sasa kusema mwezi, wiki, milioni, labda kuna biashara nyingine lakini sio ya uwinga.
Au uwinga wa hizi biashara unatofautiana? Pengine labda bidhaa nyingine zinakuwa na bei ghali zaidi, bidhaa nyingine.
Sasa bidhaa zenye uwinga ambazo kidogo unaweza kupata hela ni electronics kama hapa ulivyonikuta hivi. Umeona? Lakini kwenye swala si nguo, viatu, sijui kitu gani vidogo vidogo. Faida yake ni buku buku mbili. Sasa buku mbili piga mahesabu, kauza nguo 5 au 10 kwa siku, kwa wiki unapata shilingi ngapi? Unaweza ukapata hiyo hela. Na pia sio hiyo tu, yani kwamba kwenye bidhaa hata milioni unaweza ukapata hata 30,000. Umeona? Kwa hiyo sasa sijajua huyo mtu biashara yake anaifanyia wapi. Pengine inaweza kuwa soka yako hii tunayozungumzia sisi.
Na wewe ni muda gani uko kwenye hii biashara?
Na mwaka wa 4 sasa hivi.
Mwaka wa 4.
Na mwaka wa 4.
Hujawahi kufunga hesabu ya milioni kwa
Haijawahi kutokea, sio wiki tu, hata hiyo miezi 5 yenyewe haijawahi kutokea. So hiyo wiki, wewe unaongelea wiki. Tu tunakaa siku nzima unatoka brush unaomba nauli ya kuendea nyumbani. Sasa mtu wewe?
Hii hadithi ningekuuliza kabla ya tamko la TRA, ile post ya TRA kwamba na mawinga walipe kodi, ungenijibu hivi hivi?
Mimi ningekujibu kwa sababu kwanza winga hana ofisi. Yaani hicho kitu mimi natamani kuona kama TRA wangefanya research kwanza kabla ya kusema watu walipe. Kwa sababu sisi tunachokitegemea sisi ni wao wenye maduka. Kwamba hata swala la risiti yenyewe anatoa ni mwenye duka. Mimi sina hata hiyo mashine yenyewe ya kutolea risiti. Kazi yangu mimi nataongea na mteja, nikishaongea na mteja amleta hapa. Ile bidhaa anauziwa, kisha uziwa, akiondoka anapewa kaela kangu kalikozidi, lakini risiti kashapewa na mwenye duka. Sasa sijajua mimi hata yenyewe akulipa mimi nailipia wapi.
Yule dada aliozungumza kuhusiana na kuingiza milioni kwa wiki unamfahamu?
Yule namjua yule huko kwenye nguo sio mapochi huko. Sasa yule achana naye, yule ana matatizo. Yule mimi nahisi alivyoenda kwenye interview alikuwa na wenge. Mimi naamini hivyo. Nahisi atakuwa alikuwa na matatizo. Alafu pia kingine, sisi kama wanaume tunaojitambua hatuwezi kushindana na mwanamke.
Kwa nini?
Umeona? Au kushindana na mwanamke.
Kwani hili ni swala la jinsia tena, sio swala la biashara?
Ni biashara lakini inakuja kwa sababu unajua kwenye biashara kuna tofautiana. Na mteja anavyokuja, unavyoongea mimi wa kiume unavyoongea na mteja tofauti na wewe. Umeona?
Na wa kike, okay.
Na tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi kujilinganisha mimi na yani mfanyabiashara mimi wa kiume na mfanyabiashara wa kike siwezi kujilinganisha naye. Huwezi jua. Biashara zipo nyingi, kwa hiyo huwezi jua.
Neno lako kubwa kwa mawinga wenzako?
Mimi ninachowasihi tu tuendelee kupambana cha kwanza. Alafu kingine ili swala la huyo aliyosema milioni, mimi naamini hata ukikutana na watu 10 30 watakwambia hili. Hamna swala la milioni kwa wiki. Mimi nakwambia hata siku nyingine unaomba 2000 ya nauli, hiyo milioni unaipata wapi? Milioni moja, milioni moja kesho. Sasa hivi kwa matajiri eti. Winga ni kama mpanda mlima.
Mpanda mlima ile unavyoona mlima Kilimanjaro watu wanavyopanda ndio kama winga. Unaenda Kariakoo ukishapata hicho chochote kitu unakimeza, afu kesho tena unatafuta tena unaamka upya. Kwa hiyo tunaga yani sisi kama watoto wadogo tunalala bila hela. Ukishatoka kutafuta hela ukipata kidogo unakitumia. Kesho tena hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi hatunaga hela. Umeona vile vyetu vyakula hivi tunabadilisha suruali nini, mtu akiona anajua uhakika, kumbe hatuna hata 100.
Ombi lako kubwa kwa TRA?
Mimi naomba tu wafanye kwanza uchunguzi kabla ya kuamua chochote, kwa sababu itakachokuja kufuata sasa ni kuanza kupika nani, kufukuzishana kazi tu, kwa sababu kukimbizana yani, kwa sababu winga hana ofisi. Narudia tena, winga ana simu. Kuna kodi imewekwa kwenye mtandao, nafikiri ndio ilikuwa sehemu sahihi ya kuwakamata mawinga, kwa sababu mawinga wengi wana sponsor mtandaoni. Kwa hiyo unapokuja mimi kama winga ambaye mimi natoka tu nyumbani kwa miguu nakuja Kariakoo, sina ofisi. Kwanza sehemu ya kunikamata yenyewe hakuna. Hicho ni cha kwanza, kwa sababu nikija dukani nachukua mali na si mali naondoka nayo mimi, hapana. Anaondoka nayo mteja nikiwa nishamlipa mwenye duka, na maana hata kama ni cha nyongeza nitakichukua dukani.
Pamoja.
Na sio kwamba eti nitaondoka na mzigo nikauze alafu baadaye ndo nije nichukue la, hapana. Kwa hiyo ninachowaomba TRA, na waomba wakae chini watufikirie sisi kama mawinga, waangalie ni namna gani wanaweza kukaa na sisi wakatuuliza kwa upendo tu kwamba ni vipi tuweza tukapata labda kodi yenu au ni vipi tunaweza tukafanyaje hivyo. Lakini ukisema tu walipe kodi, tunalipia wapi? Kwa ofisi yenyewe sina jamani. Mimi mwenyewe simu yangu ndo ofisi yangu. Kwa hiyo status ndo biashara yangu. Kama atatudai kwenye status sawa, lakini ukisema ngoja unidai sasa utakuja utakimbizwa dukani sasa kwa watu nikija kuchukua bidhaa. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wakae chini watuangalie namna nyingine wanaweza kufanya taratibu, wachunguze. Watagundua tu wenyewe kwamba mawinga hatuna 100. Kwa hiyo utashangaa wametuacha. Mimi sina kwambia.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kwema, sijui wewe.
Uko sawa?
Niko sawa.
Wanakutambua kama nani?
Naitwa Jumaa.
Nani? Juma.
Jumaa, Jumaa.
Juma. Okay, Juma wewe ni winga.
Eh.
Na ni winga wa saa tu au accessories peke yake?
Saa tu peke yake.
Saa peke yake. Umeamua ku specialize huko.
Saa eh.
Okay. Tunaona concern tofauti tofauti kuhusiana na mawinga na nimependa ambavyo nimekukuta hapa hapa ukiwa unafanya biashara yako. Kwanza kabisa, kwa kawaida asubuhi ukiamka biashara yako uhalisia ukoje? Yaani ukiamka wewe unatoka nyumbani unakuja Kariakoo kwa kupigiwa simu au unakuja unafikia sehemu gani?
Mimi kwa asubuhi nikitoka nyumbani, moja kwa moja lazima nifikie hapa.
Duka hili.
Duka hili hili.
Okay.
Kwa sababu ni shughuli zangu ni hizi hizi saa. Kwa sababu na hapa ndipo nilipojenga uaminifu. Maana katika na biashara yote nataka uaminifu.
Ulianzia hapa? Okay.
Kwa hiyo sasa kwa uaminifu wangu mpaka leo ndo maana niko hapa.
Unakuwa kama staff na wewe.
Kama staff wa ni winga.
Okay. Lakini ni winga. Na ukitaka kwenda kwenye duka linalofuata au mtaa mwingine kote wanakutambua.
Wote wananijua.
Silaha yako kubwa ni nini kwenye uaminifu?
Uaminifu. Yeah.
Okay. Iliwahi kutokea ukaingia tamaa ukataka labda ufanye kitu ambacho pengine kingekuvunjia uaminifu kwa hao wamiliki?
Ipo kwa sababu hamna mkamilifu. Wote tuna mapungufu.
Ushawahi kufanya kabisa?
Ishawahi kutokea na nikajifunza mpaka sasa niko hapa. Na namshukuru Mungu pia kwa sababu uaminifu kama hivyo unapofanya kazi ndipo unapata wateja wengine.
Wengine, sahihi. Na kwa wiki wewe unaweza ukafunga mahesabu labda shilingi ngapi kupitia hii kazi yako ya uwinga?
Kwa wiki sasa hapo inakadiria kwa sababu si unajua kitu unachochukua hapa dukani lazima ukiongezee ndio kidogo ndio upate faida.
Kidogo.
Kwa hiyo inategemea sasa. Na mtoa riziki si Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Kwa hiyo inategemea, unaona siku ukabahatika, alhamdulillah, siku ukaondoka panywani peupe kabisa.
Inatokea kabisa hiyo.
Inatokea kabisa dadangu.
Ulikutana na concern ya yule dada ambaye alikuwa anashauri watu na akasema kwamba yeye kwa wiki anaweza kuingiza mpaka milioni?
Yeye inategemea sasa.
Yeah.
Inategemea kwa sababu inategemea vipi? Unaweza sasa yeye akawa na vitu vingi. Kwa anaweza akawa anatumia saa, anatumia pochi, anatumia viatu.
So inawezekana.
Inawezekana kutokana na mwenyewe jinsi unavyochakalika. Ila kwa mimi hapa kwa makadirio hiyo itakuwa kidogo, si unajua tena masuala ya mfuko.
Itakuwa mazoezi.
Siri.
Sahihi, sahihi.
Siri ni sahihi.
Umeisikia hii kwamba na nyinyi mnatakiwa mlipe kodi kwa sababu mnaingiza kiasi fulani, mashallah.
Nimesikia hiyo. Sasa hapo inakuwa ubanaji.
Ubanaje? Okay, kwa nini?
Sasa hapo wenyewe uone. Kwa sababu kila sehemu wakiweka hivyo kodi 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 kodi, mwisho wa siku inakuwaje?
Sasa si mnaingiza pesa nyingi, wewe milioni kwa wiki she.
Ule kajisemea, afu nyewe wanawake. Wanawake nyewe wazee wa promo. Unaweza kaka kaongea hivyo mradi apate kiki labda. Ila ukiangalia sasa kuingiza milioni afu mwenye duka lake yeye aingize 500,000, hilo swali haiwezekani. Yeye kajisemea milioni. Ila unakuta labda anaingiza labda 500,000, 600,000. Ila ngoja nijiongezee kiki nipate umaarufu.
Anaongeza sifuri.
Ila hii kwa swala la serikali ili kuweka masuala ya kodi hapo kidogo inakuwa natuua. Kwa sababu unaweza ukakuta wewe mwezi Mzima ukafanya kazi sio chini ya 300,000. Sasa hapo kodi unalipaje?
Sasa concern ni ile milioni kwa wiki.
Sasa hapo ndo mwisho wa siku tutaamua na sisi tufanye winga, tunakaa nyumbani. Kwa sababu wateja si tunao.
Sasa utakula nini sasa?
Wateja si tunao.
Kuna kodi ya mtandaoni huko shehe.
Kodi ya mtandaoni inawezekana pia kuikwepa. Dar es Salaam, Dar Tanzania hiyo.
Kwa hiyo unakwepa kodi.
Hawezi kukwepa kodi, ile swala la serikali.
Okay, neno lako kubwa kwa mawinga wenzako kama hivyo.
Neno langu kubwa kwa mawinga wenzangu, kwa sababu ujue sisi binadamu tunatofautiana, kila mtu ana nafsi yake na roho yake.
Tunajua mnatofautiana.
Wengine wengi ni wajanja, wengine wengi ni wafanyaji kazi. Kwa hiyo mimi sasa neno langu kwa wateja, so mawinga, kuwa makini endapo wanaponunua bidhaa, kwa sababu bidhaa nyingi lazima mtu ulipie ndio uletewe bidhaa, kwa sababu uwezekano upo huko labda Arusha, afu unataka uletewe kabla hujalipia.
Ulipo.
So unakuta wengine na cost ile wateja kutokana na hawa mawinga ambao wanaopiga mwingi. Maana watakuwa upige mwingi afu upige mwingi kiasi.
Wajanja wajanja.
Hasa wanaopiga mwingi sana. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwanza hawa wateja wenyewe kwanza kuwa makini katika ununuzi wao wa mawinga.
Ombi lako kwa TRA?
Ombi langu kwa TRA hili swala hili la kodi hili bora tufanyie tuwekee hiyo kodi. Kwa sababu unajikuta wewe mwenyewe kama mimi niko hapa. Sina frame, sina nini, sina nini wala sina nini. Natumia tu hii ujanja ujanja wa simu kupata riziki. Sio, umenielewa vizuri? Kwa walau labda watafutie njia nyingine ya kuweza kutubana hiyo kodi tuweze kulipa.
Sawa sawa.
Au vipi?
Oh yeah. Jumaa, asante sana.
Amina inshallah. Karibu tena.
Asante sana. Sasa huwezi kuongea na mawinga tu ukaacha kuongea na wafanyabiashara. Hapa nimekutana na Mr. Ahmed ambaye yeye ni mmiliki wa duka la accessories, Ahmed Accessories, ambaye yeye nataka anijuze tu kwa uchache namna ambavyo anafanya kazi na mawinga. Kuna namna anapata usumbufu labda kupitia mawinga au wateja wanalalamika kupitia mawinga. Ahmed, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, uko sawa?
Niko poa, sio?
Biashara inaendaje?
Biashara iko poa, Mungu ni mwema.
Uko sawa sana?
Niko sawa sana.
Bana, kwenye hii biashara yako unafanya biashara na mawinga, yaani unaruhusu mawinga kufanya biashara kwenye duka lako?
Yes, of course. Why not? Tunaruhusu.
Eh?
Yes.
Na kuna usumbufu wowote labda kwenye kufanya biashara na mawinga, labda akikuletea mteja?
Actually usumbufu hamna. Au sijui umekusudia usumbufu wa aina gani?
Ano, labda malalamiko ya wateja, labda kwamba hiki kitu nimefanyiwa hivi na yule aliyenileta na nini na nini, kuna usumbufu wa namna hiyo?
Hapana. Hapana, hapana, kwa sababu mara nyingi mawinga sio muda mwingi ambapo anakuja na mteja dukani direct. Mara nyingi anakuja, anachukua kitu, alafu anaenda kusupply sehemu ambayo yeye anajua mteja wake yuko wapi. Akimaliza hapo anarudi na changu, kesi imeisha.
Kwa hiyo ni kama baraka kuwa na mawinga kwenye biashara zenu.
Kiuhalisia kwa Kariakoo hii naweza kusema ndio, kwa sababu mara nyingi hizi biashara kuna kutegemeana. Kuna watu ambao hawawezi kufahamu ofisi yangu iko wapi, lakini wana uhitaji wa kitu, ila winga anafahamu ofisi yangu iko wapi na anajua kitu hicho kinapatikana hapa. Of course anakuja, anachukua kitu, anaenda kufanya biashara, anapata riziki yake. Kwa 100% tuseme yes, ni kweli unachokizungumza kwamba kuna baraka, ni kweli.
Kuna nadharia tofauti tofauti zimeibuka mtandaoni baada ya dada mmoja kusema kwamba yeye kupitia biashara ya uwinga anaingiza mpaka milioni kwa wiki. Wengine wakasema hii ni biashara kubwa sana, hao wanatakiwa walipe kodi. Kwenu wauza maduka kama hivi, ukisikia kauli kama hizi kutoka kwa mawinga unakuwa na concern yoyote?
Kauli kwamba anaingiza milioni kwa wiki. Kwa upande wangu siwezi kulizungumzia sana kwa sababu inawezekana au haiwezekani, kwa sababu si unafahamu Kariakoo kuna frame nyingi, kuna maduka mengi, kuna bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa upande wangu ambao mimi nafanya nao kazi, inawezekana ikawa pia wanafanya kazi sehemu nyingine.
Na sehemu nyingine
Kwa hiyo kwa 100% kwamba wanaingiza milioni 1 au kipato chao kikoje, hilo siwezi kulijua.
hauwezi kujua eh?
Yes, siwezi.
Neno lako kubwa ambalo ungependa kuambia mawinga pengine unaofanya nao kazi au hata ambao hujawahi kufanya nao kazi ila ni mawinga.
Mawinga kwa sababu haya ndo maisha yetu na sisi tumechagua kuishi nao. Wao wana faida kiupande wetu na sisi tuna faida kiupande wao. Kwa maana hiyo la kuambia ni kwamba waendeleze uaminifu kwa kwetu sisi ambao ni wamiliki wa hizi mali na kwa wateja ambao wanafanya nao biashara. Haijalishi kwamba mteja unakutana naye siku moja tena ndio umfanyie vile unavyojisikia wewe kufanya, hapana. Kwa hiyo kiufupi wawe waaminifu tu kwa watu wenye mali zao na wateja wao kiujumla.
Wakumbushe jina lako.
Naitwa Ahmed Accessories.
Asante sana.
Karibu sana.
Sawa.